Moja ya mizigo ambayo ni classic spy inayokupatia adventure na romance kwenye cup moja ni hii ya kuitwa Ghosted. Of course ni story ambayo inamlenga huyu mwamba wa kuitwa Cole Tuna ambaye yeye bana licha kuwa na age ya Ricardo Momo lakini bado alikuwa na kauzembe fulani fulani hivi. Kwanza picha linaanza still mwamba yuko mkwao na wazee wake, mixa kuvutavutana na dada yake, yani hata wazee wake hawakuona dalili za mwamba kupata mkwe kwake hivi karibuni. God damn it. Huyu mwamba mara nyingi huwa yuko na mdingi wake mzee Tuna kwenye ishu zao za kilimo mashambani, kisha wanaenda kuuza hizi bidhaa town. Sasa siku moja bana, mwamba akiwa ameenda kupeleka mazao yao kwenye soko la wakulima la Washington, sehemu ambapo wakulima mbalimbali wamekuwa wanapeleka mazao yao baada ya kuvuna. Huku na kule bana, mwamba akawa amegumiana na hii bonge moja ya pisi ya kuitwa Sad Roads. Sasa story story na biashara, mwamba kuna namna ambavyo beki zake zikaanza kuacha kukaba kabisa kwa hii pisi, na hata ubibie pia alipoondoka akaona hawezi muacha kirahisi, akamfuata akaomba waende pamoja mahala wakaenjoy hata bisi koko. Bibie akaona isiwe tabu isiwe zogo, akamkubalia wakati ya gia tabasamu tu ba mdogo. Bas bana, zulula kinoma, having a good time na ipisi, and mind you hawa wawili hawajuani, ni leo tu wamekutana, na mwamba kwa vile ana upwiru wa King Kiba akaona hapa hapa tie tu spana ikiwezekana iligoma ali kivumbi leo mtazamaji. Bas bana, ndo asubuhi ikawakuta wepesi viumbe hawa, na mwamba pia akajikuta amekamilisha muamala wa tendo baada tu ya zuio la kimtandao kwa muda mrefu, inakawa amekamilisha muamala. Sasa unadhani safari ya kwanza ni wapi kama sio kuupeleka huu ubuyu kwa familia yake? Watambia kinoma kuwa hatimaye amepata goma goba tena njia nne pale, na yeye akaamua kuchagua njia ya chini. Bas bana, baada ya kuenjoy siku ule na ule bibie, tatizo likaanza baada ya kutompata tena hewani ule bibie. Hakupata ujumbe wowote wa kwake, na yeye mwenyewe ambazo alizituma pia hazikujibiwa. And mind you, mwanamke ule na mwamba hawajuani wala hajui wapi atampata. Ni vile alikutana naye tu akaenjoy naye juu akalala naye bu, na leo kapotana naye huu. Hiyo ikazidi kumchanganya, lakini familia yake ikampa moyo kuwa huenda amesafiri tu, bibie atarudi, au labda amepata shida mahala. So mwamba ikabidi atafute namna nyingine ya kusaka alipo bibie, kwa sababu tayari kashaanza kumpenda na hawezi kuruhusu kutomuona tena huu bibie. Sasa mwamba akaamua kumtrack huu bibie ili ajue alipo, na akagundua kuwa huu bibie yuko London, Uingereza. He, sasa huku ameendaje? Maswala yakawa mengi kwa mwamba, lakini familia yake ikamtia moyo kwamba inawezekana basi aende huko huko London ili aweze kwenda kupambana na kulipambania pia penzi lake. Ndio hivyo, kwa kuwa mapenzi yana nguvu kuizidi injini ya kivuko cha Kigamboni bana, mwamba akalamwewe huyo na akatua London Uingereza ili kumfuatia yule bibie ambaye alikutana naye from nowhere Marekani na akajikuta penzini from nowhere kitandani, lakini leo hajui wapi alipo bibie na kujua kwa nini alimwacha bila mawasiliano na akawa amekimbilia London. Sasa alipofika London akaendelea kumtrack ili ajue bibie anapatikana mitaa gani, na mwamba akasogea mpaka eneo ambapo track ile ilimuonesha kwa bibie ndio anapatikana. Lakini alipofika pale akashangaa kuona kuna njemba zinamsogelea. Akawaza itakuwa ni ndugu zake nini, lakini akashangaa wanamsogelea zaidi na wamzungumzishi, akaona hapa si salama hapa. Sasa ili asogee tu wazee wakazidi kuongezeka, ila anasogea zaidi, fumba na kufumbua bana, mwamba akajikuta tayari amezungukwa na wamba wamemshika. Hali ikawa inamtisha na jamaa akawa anamsurutisha, lakini swali zaidi ilikuwa ni nani hawa mabwana? Maana hali inavyoonyesha hawa wamba walikuwa wakimsaka mwamba kitambo, ili hali yeye hawajui na hajui chochote kile ambacho kinaendelea mahali hapa. Kumbuka mwamba alitua hapa London kuja kumsurprise mwanamke ambaye alimpenda baada ya kuwa amekutana naye siku kadhaa nchini Marekani. Lakini baada tu kuwa wamepotezana, mwamba ikabidi asafiri kuja huku kumfuatilia. Lakini hafla pia baada ya kutua London, watu hawa wakawa wamemshika na wakamleta huku na kuanza kumsulubu na kudai ni mtu ambaye wao walikuwa wanamsaka kitambo tu, eti kuna password ya siri ambayo yeye yuko nayo na ndo hawa wamba wanaitaka. Ajitetee nini huyu bwana mbele ya hizi sura hasara? Zaidi tu ya kuomba Mungu aitunze roho yake, kama atafia hapa milele, amina. Sasa wakati wanaendelea kumtesa hawa majamaa, ghafla bana wakavamiwa na mtu ambaye hajulikana ni nani, na akaanza kukinukisha pale ndani kinoma. Sasa la haula, Mwamba kaja kugundua bana, huyu mtu ndo ule bibie ambaye alikuja kumfata huku London baada ya kuwa amepotezana kule nchini Marekani. Lakini kana mshangaza ubibie huu wamba na ukatili amejifunzia wapi? Mbona alipomuona siku ya kwanza na kama amempenda, hakuona kama atakuwa hivi alivyo leo baada ya kufanya ukatili hapa ambapo jamaa alikuwa ametekwa. Patamu hapo. Sasa huko na kule bana, baada ya kutoka nje ya lile jengo akagundua wako mbali kabisa na dunia huko nchini Pakistan. And too bad zaidi, wafilisi wale nyuma pia wakawa wameungia, wakawa wanawafata na bonge kikosi kawa inakuja inawafata. Kumbuka mwamba huku alikuwa amekuja kufata penzi tu kwa bibia ambaye alikuta naye na akawa amependana siku kadhaa nyuma bila kujua humdada kumbe ni jangili alishindikana wa fedhali bonyokwa. Mwamba akawa ameingia mtihanini kinoma, kifupi akawa amekanyaga. Yo, huu mzigo ni mkali kinoma. As I told you, una romance, adventure na classic spy za kutosha. Huu jamaa Cole ambaye ndo kiini cha story yenyewe, of course yeye alikuwa amefall in love bila kujua kuwa hubibie ni nani, na pia alipokuwa ameenda kumfuatilia kule London ndo akaja kujua kwamba hubibie bana kumbe ni CIA, lakini pia ni agent wa siri, na kuna issue ambazo amekuwa akizifuatilia kwenye misala hii ambayo jamaa anapambana nayo. And too bad zaidi, hubibie alikuwa na crucial information ambazo zilikuwa zinahitajika na wahalifu ambazo zingeweza kufungua kodi mbalimbali kwenye baadhi ya silaha ambazo zilitaka kwenda kuuzwa kwenye black market, ambazo uuzwaji wake wa hizo silaha ulikuwa ni wa kimagendo na ulikuwa unafanyika kwa siri sana. So mwamba alipojiingiza tu kwenye msala, in the name of the love, ndo ikawa amemkuta pia msala baada ya bibie pia kuwa umeingiza ujamaa kwenye msala, na jamaa akajikuta ametoka Marekani kwenda Uingereza, hatimaye kwenda Pakistan kwa ajili pia ya kutiririshwa na washikaji waliokuwa wanamfuatilia hubibie. Ni bonge moja mzigo.